Uzungumze ukiwa una hofu ya Mungu wako kuhusiana na unachokifahamu.
Kweli kabisa.
Haya, asante sana. Ongeza sauti.
Kwa
Angalia mic hizo hapo ziko na sauti, ongeza kidogo. Sogeza mic wewe kwangu. Pandisha juu kidogo sauti kidogo.
majina yangu ninaitwa Alice Pascal Haule. Mimi ni mjane na mke wa marehemu Justice Rugaibura, na pembeni yangu ni mtoto wetu wa kwanza. Niko hapa kusema kinachoendelea kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza nataka kusema kwamba hii nyumba ni ya kwetu. Tulinunua mimi na mume wangu. Tulinunua mwaka, tulipata taarifa hapa kuna nyumba ilikuwa inauzwa mwaka 2007 na process zote zilienda mpaka mwaka 2008. Na tangu wakati ule nimekuwa nikiishi hapa mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza. Mwaka 2012 nilipata shambulio kama nililolipata jana. Walivamia hapa mimi nikiwa kwenye biashara yangu kule Kinondoni na watoto walikuwepo nyumbani hawa, wakavamia, wakakata nyaya za umeme, wakaingia huku ndani, wakavunja kila kitu, wakabeba kila kitu kilichokuwepo ndani. Nilipofika hapa nilikimbilia polisi Oysterbay kwa sababu mume wangu alikuwa amesafiri kibiashara akiwa South Africa. Nilipofika polisi Oysterbay nikatoa maelezo ya kile ambacho nimefanyiwa, kwa sababu kwanza wakati nikiwa hapa hapa zoezi lilikuwa ni la haraka sana, ningeweza hata kutupiwa nje kama walivyotaka kunitupia jana. Lakini watu wakaona na majirani wakapiga simu. Kwa hiyo polisi kwa wakati ule siku ile walifika mapema sana, wakazuia lile jambo. Walipofika wakauliza, kulikuwa kuna makaratasi wamekuja nayo, wakadai kwamba mume wangu alikopeshana na mtu anaitwa Muhammad Mustafa Yusufali, kwamba amekopeshana naye pesa taslimu milioni 150. Na walipokopeshana akamwambia aweke bondi nyumba ili ampe hati, ili atakapomlipa pesa zake basi Muhammad atamrudishia hiyo hati. Hayo ndio maelezo ya watu waliokuja mara ya kwanza kuvamia hapa nyumbani. Kwa hiyo walipovamia hapa na sisi tulipotoa taarifa polisi Oysterbay, mimi nikakuwa mimi ndio mshtaki pale Oysterbay. Nikafungua hiyo kesi. Na nilipofungua ile kesi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilikuwepo ambazo ndio hizo mume wangu alikuwa na sefu pale juu chumbani, walibomoa hadi sefu, wakachukua vyeti vyangu vya shule na vitu vingi na hizo document ambayo walikuwa wameandikishana katika sijui kukopeshana. Na nilichokuja kugundua baadaye mume wangu aliporudi, kwa sababu mimi niliendelea na ile kesi pale Oysterbay. Mume wangu alivyorudi aliitwa polisi. Mimi niliambiwa akifika alipoti. Aliporipoti na yule mwenzake akaripoti. Wakaongea, ikaonekana ile jambo waende wakalimalize. Kwa hiyo mimi sasa sikuendelea, ikabaki ni mume wangu na huyo Mohamed Mustafa Yusufari. Baada ya muda nikawa naona kuko kimya kwamba jambo hili limeisha. Kwa hiyo mimi nikaendelea kuishi kama kawaida hapa. Mwaka 2020 nikasikia kwamba kulikuwa kuna kesi nyingine ambayo nilisikia tu, sio kwamba mume wangu alikuwa ameniambia, na hata kukopa sikuwa nimejulishwa chochote wala kushirikishwa. Nikasikia kwamba huyo Mohamed amefungua kesi nyingine Mwananyamala, ambayo mume wangu alikwenda kule na ile kesi ikasikilizwa na ikapatikana, wakaonekana kwamba watalipana kwa inaitwa sio settlement, na ikaonekana wamelipana. Baada ya hapo mimi sikuwa najua kingine chochote kilichokuwa kiendelea, japokuwa mimi ile zuio mara ya kwanza mimi nilikimbilia Wizara ya Ardhi. Baada ya ile ya mara ya kwanza walioondoa vitu wakachukua na mali zangu. Wizara ya Ardhi walinipa mshirikiano mkubwa sana. Maana nilikuwa sijui chochote. Wakaniambia mama, lete vyeti vya ndoa, lete hiki na hiki na hiki, uweke caveat. Na hiyo caveat ndio ambayo iko mpaka sasa, ambayo namzuia huyu bwana kuweza kuchukua nyumba. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nimeendelea kuishi. Mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 25 mume wangu, tarehe kama 20 mume wangu aliumwa ghafla na akapelekwa hospitali. Ilikuwa Ijumaa, kapimwa vipimo akawa ameishiwa damu, Wakamhudumia pale, wakapiga ultrasound, akaonekana utumbo umekatika katika. Kwa hiyo akaendelea kuongezewa damu. Ilipofika Jumapili jioni, wakati anamwogesha pale, akatokwa povu na akafa. Baada ya mume wangu kufa, kilikuwa ni kipindi ni kigumu sana, kwa sababu sijui ninaanzia wapi na nafanya nini. Lakini mimi niliendelea kuwa nimebaki hapa. Mwezi wa kwanza mwaka huu nikaona nitafute watu nipangishe angalau watoto wangu waweze kwenda shule. Ni mimi nikatafuta sehemu ya kujihifadhi. Lakini nikawa napata vitisho na simu mbalimbali kutoka kwa Mohamed Mustafa Yusufari akidai nyumba ni ya kwake na mume wangu alimuuzia. Akasema kwamba aliuziwa hii nyumba kwa milioni 262 aliuziwa, na akasema hadi picha zako zipo, na kwa sababu mimi nina hati huwezi kuipata hii nyumba kwa sababu mimi nikionyesha hati popote lazima wewe uondolewe. Na mimi nikasema mimi lazima nitadai haki yangu kwa sababu mimi sijai kuuzia nyumba na siku zote naishi hapa. Kwa hiyo akaenda kufata kule, nilikuwa nimefungua kesi za mirathi kwa ajili ya mambo ya mirathi. Akaenda kupeleka mawakili wake kule. Mawakili wake wakaambiwa hii kesi mnafungua, kama nyinyi mnadai mna hati na mmeipata kihalali, kwa nini msisubiri subiri huyu mama kama atagawa vitu, halafu huyu nyumba atakuwa hawezi kuiuza au kuigawa kwa sababu inasoma hati inawasomeni nyie. Kwa hiyo waka withdraw case. Mimi nilipoambiwa kutoka kule Temeke, nikaona bora sasa nifungue mimi kesi ya kudai hati yangu. Nikafungua kesi. Nimefungua kesi, huyo Mohamed hajawahi kuonekana, lakini akawa anatuma watu. Anatuma watu, anasema kama ninataka nyumba hii tuiuze mimi na yeye tugawane. Nikamwambia mimi nauzaje nyumba? Naiuzaje? Kwa sababu kama umeshabadilisha na hati na unasema mume wangu ulikusainia na kila kitu, wewe ndio unaweza kuuza, mimi nauzaje? Wamenisumbua sana. Mwisho wa siku ndio mimi nikasema wacha niende mahakamani tena kama mimi baada ya baba kuwa amekufa, ili mahakamani basi haki itendeke. Lakini hata mahakamani ninasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo na ni mtu mzima. Hata mahakamani kiukweli nimesumbuka sana, kwa sababu kesi ilikuwa inaenda vizuri na mawakili walikuwa wanakuja hata kutoka Wizara ya Ardhi, lakini leo mnapoenda mara wanabadilisha hiki, mara tunaambiwa tokeni mwende mkafanye settlement. Tukienda anatuma watu wanatuambia kwamba kama anahitaji nyumba yangu, kwa sababu yeye ana hati, hakuna mtu anaweza akanisaidia chochote. Kama anahitaji nyumba yangu anaweza kuniuzia bilioni 3. Nikaambia mimi bilioni 3 naitoa wapi? Mimi ni mjane na watoto 4, sina popote pa kwenda. Ni hapa nimeolewa, nimezaa watoto wangu hapa, ninaishi hapa, sina popote pa kwenda. Mara akasema sijui anataka nimpe hela sijui kiasi gani kufidia, kama milioni 200 sijui ifike 700. Nikasema kwa kweli sina kokote pa kupata pesa hiyo unayosema, na mimi hujai kuniona hata kuja kukaa kufanya biashara na wewe. Akasema oh, tushaweka na picha na mume wako sijui. Nikamwambia mimi unanifahamu. Akasema mimi sijui, document ziko vizuri, lazima hiyo nyumba nitaichukua. Basi mahakamani imeenda hivyo. Wiki mbili zilizopita, no, wiki tarehe 19 tulikuwa na kesi mahakamani. Lakini nashukuru wale wale watu wa pale mahakamani. Kuna mtu mmoja akaniita, alikuwa ni mwanasheria, akaniuliza, unakuona hapa mama? Nikamuelezea. Akaniambia hii kesi inaenda leo kupigwa kitu kinaitwa PO, kwa sababu huyu mwenye kesi ana mkono mrefu. Sasa bado hatujaitwa hapa. Na kweli mimi kampigia wakili wangu. Wakili wangu akaniambia wanasemaje, nikamuelezea. Akasema basi sisi kwa sababu kama kweli wana mkono mrefu kiasi hicho na unaona kweli mambo yanayotokea, sisi tufungue tena upya kesi, kwa sababu utakachokwenda kuambiwa atakwambia hujamkopi nani? Msajili. Na ambacho kweli katika kuelewa wangu nilikuwa vitu vingine sijui, lakini nilikuwa tayari nishafanya ule utaratibu wa zile siku 90. Kwa hiyo bahati nzuri ile ikawa imerudi kwenda kuomba ili kesi ianze tena nyingine upya tangu hiyo tarehe 19. Ukienda pale wanasema kuna shida, sio umeme, mara IT, mara sijui wakili wako hajamuandika namba ya simu ya wakili mwingine, kwa hiyo ile kesi haijapandishwa. Na hapo hapo nilikuwa nimefungua kesi yangu nyingine Oysterbay Police, na nikawa naomba msaada.
Wa kwamba huyu anadai kwamba mimi nimeuza nyumba nikishirikiana na mume wangu kwa shilingi milioni 226, 226 kwa maana kwamba alikopa 150, alafu baadaye katika kufanya transfer za ardhi, sijui wakati wana transfer ikafika 226. Nikauliza nyumba kama hizi hapa ni mbili, hii hapa ni nyumba ya ghorofa ambayo sisi tumenunua karibu milioni 470. Inawezaje ikauzwa shilingi milioni 150 na nyumba nyuma kuna nyumba nyingine? Ndio nikaambiwa naomba mimi haki itendeke, kwa sababu sijawahi kuuza nyumba wala mume wangu hajawahi kunishirikisha kwamba tuuze nyumba. Na kumbe kulikuwa kuna kesi ile niliyosema Mwananyamala. Mume wangu alipoitwa aliwaambia kwamba huyu bwana mimi nilikuwa nafahamiana naye, tukapeana hela kwa kufahamiana, lakini hati nilimpa kama bondi, sikuwahi kumuuzia nyumba anavyodai. Kwa hiyo ile kesi ya kule ikafika kwenye settlement. Na kwa document, kwa sababu mimi kule kwenye kesi sikuwepo, zinaonyesha hicho kitu kipofika mwisho walilipana. Sasa huyu anarudi anasema mimi hataki hela yangu kwa sababu ye nyumba hakumkopesha mume, ila waliuziana nyumba, kwamba tulikaa sisi tukamuuzia nyumba. Nikasema basi naomba nifuatiliwe polisi waangalie popote. Kwa nini mimi niweke dole gumba wakati najua kuandika na kusoma? Nina macho ninaona. Dole gumba kwa sababu gani? Kwa nini nisisaini? Kwa hiyo hicho kitu ndio kikaa kinapiganiwa, lakini nikaona nakosa msaada. Jana nilipopata taarifa, nilipigiwa simu kutoka ofisi za serikali za mtaa, wananiambia mama, hawa watu wamevamia hapa ofisini, wanasema wana kibali moja kwa moja kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwamba wamepata kibali na barua ilionyeshwa kwa njia ya simu, wakaonyesha kwamba wamepata kibali. Hii nyumba nimeandikwa mimi ni mvamizi, kwamba mimi nimevamia, niondolewe kwenye nyumba yangu, mimi ni mvamizi. Kwa hiyo wale wakasema yule mama tunaishi naye miaka 17 hapa. Sasa amevamiaje? Wakamwambia bwana, hii oda imetoka juu. Mimi nikakimbilia polisi, nikaenda kuomba msaada polisi. Nimeomba msaada polisi, gari lilikuwa halipo, wakaniambia gari halipo mama. Nikamwambia naombeni msaada mnisaidie, mimi ni mjane na siwezi kusema uongo, ili tatizo liko hapa. Nimeleta kesi yangu hapa muda mrefu, na nikija mnaniambia kwamba ardhi bado hawajawapa document ili kwenda kudetect kama mimi kweli kuna shida mahali nimehusika. Wakasema hawajapata. Lakini leo hii wakati natoa maelezo kwa kamishna, kamishna anasema alishawapa document muda mrefu, anashangaa kwa nini hili jambo lilikuwa halijafanyika. Kwa hiyo kile kilichotokea leo au jana, ndugu zanguni, nasema ukweli, kimetokana na kushindwa kupata msaada kule, na nilipofika hapa nikakuta hakuna mtu yote wa kunisaidia. Nilianza kupiga makelele, majirani ndio walianza kuchukua video kwenye nyumba zao huko juu, na wanaojua waandishi wa habari, majirani wakaamua sasa kuingia kati, kwa sababu hii imekuwa tena mara nyingine ninanyanyasika. Ndio zile video zikatoka. Sio kwamba mimi nilikaa huku napigwa alafu nichukuliwe video, na wala siwezi kusema uongo. Mimi nilikuwa nasema hapa ni nyumbani kwangu, ninaondoka na kwenda wapi na watoto wangu? Na kama kweli basi unasema mume wangu alikukopesha, basi ungekubali useme mama, mume wako amekufa na mimi sitaki kusamee deni kwa sababu ni pesa yangu, nirudishie milioni 200 na ngapi. Sisi hata kama kwa kuchangishana kwenye ukoo mzima, kwa kuomba misaada tutafute, lakini usitunyang'anye nyumba. Unatunyang'anya nyumba, sisi twende wapi na watoto hao wadogo?
Haya.
Mtoto mdogo ana miaka 4.
Haya, nimekuelewa.